Ngumi za kulipwa nchini Francis Cheka ameondoka leo kwenda Zambia kuweka kambi ya wiki 3 kwa ajili ya mazoezi kujiandaa na pambano lake la ubingwa WF Intercontinental dhidi ya bondia Guido Ajitovic kutoka Uingereza atakayofanyika katika uwanja wa Leaders jijini Dar es Salaam Februari 27 mwaka huu. Rais wa organization ya ngumi za kulipwa hapa nchini TPBO Yasini Abdalla Ustaz na mdhamini wa pambano hilo Mohamed Abdalla maarufu kama Chief Kiumbe wamesema kambi hiyo itamfanya Cheka kufanya mazoezi ya kutosha.
Chief Kiumbe ndo alifanikisha safari ya kwenda Nairobi, na Cheka alifanya vizuri kwa kuchukua ubingwa wa dunia. Na safari hii bado Chief Kiumbe tena anampeleka Zambia kwa ajili ya maandalizi. Kwa naamini kabisa kupitia mikono yake Chief Kiumbe ina bahati na huyu bondia, tuna imani kubwa kabisa kwamba Cheka anaweza kufanya vizuri katika pambano lake hilo ambalo linakuja.
Ninachoomba kwa Watanzania tujitokeze kwa wingi kuja kumshangilia Francis Cheka ili aweze kuchukua ubingwa wa dunia kwa mkanda na kupigania, ili aweze kupata mapambano ya kimataifa kutoka nje. Manake kwa miaka yake sasa hivi ana mapambano kama matatu ndio astaafu kwa uwezo wa ngumi jinsi ulivyo. Kwa maana hiyo ninachosema mimi na ninaomba Watanzania na wadau wenzangu wenye kupenda michezo na serikali ili iweze kuingilia kati michezo na iweze kumsaidia Cheka ili jina la Tanzania liweze kusikika.
Hili litakuwa ni pambano la pili la kimataifa kwa Cheka kucheza nchini baada ya pambano la kwanza alilocheza na Phil Williams wa Marekani na Cheka kumtwanga bondia huyo kwa alama na kunyakua ubingwa wa dunia wa WBF Africa.